Kwa hivyo kuna kutabiri unaweza tabiriwa, iwe unatabiriwa na maroho ya angani, iwe unatabiriwa na maroho ya waganga, uwe unatabiriwa na maroho ambayo unatembea ndani ya nchi. Kwa hivyo ni vizuri ukitabiriwa na mtu, aidha ameokoka, aidha hajaokoka, na ndio maana tuliambiwa na neno la Mungu tutaweza kukabidhiwa roho wa kupambanua maroho. Unajua hii roho imetoka wapi? Huyu ni Mungu anaongea ama hii ni roho ya dunia inaongea? Huyu ni Mungu ananiongelesha ama ni maroho za angani zinaongea? Maana wakati Paulo na Sila walipokuwa wanaenda kuomba, walipatana na huyu mwanamke, na huyu mwanamke alikuwa na pepo ambayo ilikuwa inaonyesha watu. Ni pepo ilikuwa inamuonyesha mambo, ni pepo ilikuwa inafaidi bwana zake. Kwa hivyo kuna mtu kama sasa mganga ama mchawi mahali, wakati unaenda mahali pale atakuonea mambo, lakini ile mambo haitokani na Mungu, ni ya kishetani. Na kwambii umeambiwa utabarikiwa na Mungu, lazima akutume uende ukaharibu mtu ili upate baraka. Kuna wengi wanatoa wenzao kafara hapa duniani ili waweze kutajirika. Kuna mtu anatoa mzazi wake kafara, kuna mtu anatoa mtoto wake kafara ili aweze kutajirika, na ataenda pale ambiwe, kama unataka kutajirika, toa firstborn wako, kama si hivyo toa mzazi wako. Ũcio nĩ mũndũ ũrona muonere ũtarĩ na Ngai, nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtirutagwo igongona rĩa mũndũ. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unakuja kubarikiwa na Mungu, hakuna mahali tumeambiwa na maandiko ya kwamba toa mtoto wako ama toa mzazi wako ama toa rafiki yako ama enda tu hivi utafute msichana ambaye ni bikira umlete tumtoe dhabihu ili uweze kutajirika. Kwa hiyo hiyo ni utajiri wa ushirikina. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walipatana na mwanamke ambaye alikuwa na jambo lile ndani yake. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni pepo, ilikuwa inanena ndani yake. Wacha tusikie ndani ya neno.
Akamfuata Paulo na Sila na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati yule mwanamke alitazama Paulo na Sila, aliwaangalia akajua ya kwamba hawa watu wameokoka, hawa watu wako na Mungu. Aliwafuata nyuma pamoja na kikundi ambacho Paulo na Sila walikuwa wamefuatana wakienda kuomba. Na wakati alifuatana nao, alienda akipiga kelele akisema ya kwamba hawa ni watu wa Mungu ambao wanakuja kuokoa watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe vizuri ya kwamba wakati Paulo na Sila walikuwa wanatembea, yule pepo alikuwa ndani ya mwanamke, aliwafuata nyuma akipiga kelele. Paulo na Sila walikuwa wanaenda wapi? Ndĩraria na inyuĩ. Paulo na Sila walikuwa wanaenda wapi? Tuko pamoja? Paulo na Sila walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaenda wapi? Walikuwa wanaomba, wanaenda kuomba, maana kusali ni kuomba. Na wakati walikuwa wanaenda, hapo ndio mwanamke aliye na pepo aliwafuata nyuma. Ndenda munyite wega ati no ukorwo ũgĩbanga kũingĩra fasting, lakini kumbe ndio shetani naye amejiandaa, amekufuata nyuma ili akuje kuangamize. Wewe umejipanga vizuri, nataka sasa niingie fasting, nataka kuingia ndani ya maombi, kumbe naye shetani naye ako nyuma yako akiandamana pamoja na wewe. Yule mwanamke aliwafuata nyuma, alikuwa Mwathani Jesu agocwo. Tusomee neno.
Akafanya hivyo hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, toka huyu. Akamtoka saa ile ile.
Bwana Yesu asifiwe. Aliwafuata si kwa siku moja, aliwafuata kwa siku nyingi. Kwa hivyo wewe unaweza kuwa uko ndani ya maombi, kuna jambo ambalo wewe unaliombea, kuna jambo ambalo unataka Mungu akutimizie, lakini wakati uko kwa ile safari ya maombi, jua ya kwamba kuna shetani anatembea, jua ya kwamba kuna roho anakufuata nyuma, na hakufuati kwa siku moja, anakufuata kwa siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Paulo aliangalia akaona yale, alijua ya kwamba wewe pepo umetuangamiza, wewe pepo unataka tuanguke, wewe pepo unataka kutushika ili tusiweze kuhubiria watu wa Mungu njia na kuwaonyesha njia ya wokovu. Yeye Paulo kile alifanya, alikemea yule pepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikemea yule pepo, alitoka ndani ya yule msichana hapo hapo, dakika na saa zile zile. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila walianza vita yao hapo, maana wakati walikemea pepo, pepo ilimtoka yule mjakazi, na wakati pepo ilitoka, wacha tusikie nini ilifanyika.
Basi bwana zake walipoona ya kuwa matumaini ya faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati bwana ama wakuu wa yule mjakazi, maana wakati alikuwa anatabiri mambo ya uongo, wale wakuu walikuwa wanajifaidisha. Kwa hivyo ni kutabiri ilikuwa na uongo mwingi na tena ilikuwa na faida kwa wengine. Wale ambao walikuwa wanamfuata nyuma, wale ambao alikuwa anatabiri walikuwa wanajifaidisha na ile pepo. Koguo nĩmejifaindaga, nĩmafaidikaga. No ta ũrĩa ũngĩkora mũndũ mũgaigĩte kĩgongona gĩake harĩa ũgĩkũme, ũmenye ndangĩkena nĩ tondũ hau nĩho arĩagĩra. Koguo nao andũ aya na anene aya maumĩte mũirĩtu ũyũ thutha, kana maumĩte mũirĩtu ũyũ wa wĩra thutha, hĩndĩ ĩrĩa ngoma ĩyo yakũmirwo ĩkĩehera, nĩ maturirwo mũno, walikasirika sana, maana sasa hawakupata mahali pengine pa kujifaidisha. Kwa hivyo wacha nikwambie, walishika Paulo na Sila wakawakokota mpaka sokoni ili waende wakawaibishe. Ngoma iria ciarĩ thĩinĩ wa athuri aya maumire Paulo na Sila thutha nĩ tondũ nĩ makũma shaitani, nĩ makũma ngoma ĩrĩa yamonagia maũndũ, nĩ mahingĩrwo biacara yao kũrĩa metongagia na ũnabii wa maheni, kũrĩa metongagia na ũrathi ũtarĩ na Ngai. Mwathani agocwo. Nĩ maturirwo mũno. Na hapo Paulo na Sila walikokotwa wakapelekwa sokoni. Wacha tujue walipelekwa kufanyiwa nini.
Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hao wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari za desturi zilizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata. Aha, kwa kuwa sisi tu Warumi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati walitazama hivi, wakakokota watumishi wa Mungu, wakawabeba.